Mwijaku ametuma ujumbe kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram ukiwa unamwendea Diamond kwa kile ambacho alikuwa anasema kwamba zile video za Diamond ambazo zimevuja, yeye naye pia alikuwa na neno la kusema. Anasema leo ninasimama na Diamond sababu hii hali ilishawahi kunitokea 2021. Mwanamke alisambaza video zangu za utupu na za faraha ili niharibikiwe, na alidhamiria kunichafua sababu alikuwa anafanya media tour kabisa na kujikiza. Nilishukuru mahakama ilitenda haki. Leo Mungu analipa kwa matendo aliyoyafanya kwa nia mbaya juu yangu. Hivyo nachukua nafasi hii kumpa pole Diamond. Na hii ndio ujue wanawake sio watu wazuri. Badilika, kuwa kama mimi, tulia na Zuhura, acha msomo, acha ujuaji. Wanawake ni viumbe hatari sana. Kwanza demu mwenyewe wa kawaida sana, hata sijui ulifataga nini na wewe. Da, pole sana mdogo wangu. Peace, pole sana, yatapita tu. Hiki ndiyo kipindi cha kusikiliza ule wimbo wako wa sasa, nenda mahakamani haraka. Ukisikiliza ujumbe wa Mwijaku anakumbusha kipindi ambacho yeye pia alikuwa blackmailed na video zake ambazo zililink za yeye na Menina, na actually ilimwharibia sana kwa sababu ni kipindi ambacho Mwijaku yuko na mke na nini na video zake zile trendi. Unaweza ukaelewa kwamba halikuwa jambo zuri sana. Anamkumbusha Diamond kwamba hicho kipindi alipitia. Sasa leo kimemtokea Diamond na ni kwa nia ovu, ni kwa nia ya kumharibia, kama kumwambia kwamba wanawake ni watu wabaya sana. So sometimes inabidi tu utulie na Zuhura kwa sababu simona mimi nimetulia na mke wangu, kuna vitu vingine vya kuviepuka. Na tafsiri hiyo ni kwamba Mwijaku pia amemshauri Diamond kwamba aende mahakamani akaone namna gani ambavyo anaweza akapata haki yake ya kimsingi, kwa sababu mtu akikublackmail na hizo video ambazo zimevuja zinavyoonekana tu ni video ambazo zinatoka kwa mwanamke. Na ubaya wa hizo video ni kwa sababu video zimevuja kutokea kwa app ya Mange Kimambi app. Manake Mange huwa ananunua story kutoka kwa watu tofauti tofauti. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba huyu dada ameuza story yake yeye na Diamond kwa Mange Kimambi na atakuwa amelipwa. Kwa hiyo Diamond anasema kwamba wanasheria wake na watu wake wa karibu wanalifanyia kazi hilo baada ya hizo video kuvuja, kwa sababu anajua kabisa kwamba yule dada ka blackmail, lakini ni kwa sababu wameachana na huyo dada na ndio maana video zake ameamua kuzivujisha kwenye mitandao ya kijamii. Imekuwa si jambo jema sana kwa upande wa huyo mwanamke, lakini pia si jambo zuri kwa Diamond kwa sababu inamchafua. Lakini kwa Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond, uzuri labda awe anajua au ana taarifa ya hizi video, lakini kama hana taarifa na hizi video pia ni upande mbaya sana kwake. Imekuwa ikileta picha tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Pia hata watu ambao wanawashabikia kama mashabiki ambao wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii pia wamekuwa na maneno ya kusema kwa hichi ambacho kinaendelea. Ushauri wa Mwijaku ni kwamba atulie, hizi ni kawaida na huwa always wanawake ambao umeachana nao wanaweza kukuharibia kwa namna ambavyo labda unaishi lifestyle yako na vitu kama hivyo. So it depends na mambo ambayo yanaendelea. So kwa Diamond ilikaa vibaya, lakini Mwijaku leo anamsupport Mwambino kama anavyomuitaga. Anaambia mdogo wangu vumilia, hizo hatua ni za kawaida kwenye maisha. Kuna hizi na zile vitu huwa vinatokea. Usione kama ni hali ya ugumu sana au ni nini, hapana, lakini haya mambo huwa yanatokea. Kwa hiyo vumilia, tunasema vumilia kwa sababu yatakwenda na kupita. Na akasema huu ndo wakati sahihi wa kusikiliza ile nyimbo yako ya Yatapita kama matani hivi ama masahara kwa Diamond kwa kile ambacho kimetokea. Mwijaku anaishi na mkewe na wanaishi ndoa nzuri sana ambayo sasa hivi hata skendo umeona kabisa kwa Mwijaku hazipo. So Diamond pia ana cha kujifunza.